Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano yakitendeka, mnafanya mapenzi, kila mmoja atachubuka sehemu za siri. Ifahamike wazi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo endapo kama utavifanya, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, wakati mnafanya mapenzi, fahamu kwamba ni vizuri zaidi kutambua kwamba sehemu za siri zitaweza kuchubuka, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hayo mambo ambayo endapo kama yataweza kufanyika wakati mnafanya mapenzi, ni rahisi kuweza kuchubuka au kupata michubuko katika sehemu za siri. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba haya mambo endapo kama utakuwa unayafanya wakati wa kufanya mapenzi, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba sehemu za siri zitaweza kuchubuka. Jambo la kwanza, kupalamiana pasipo kuandaana. Hii ni mojawapo ya jambo kubwa ambalo linaweza likapelekea nyote kwa pamoja muweze kuchubuka, kwa sababu kunapokuwepo na yaani unapompalamia mwanamke na mwanamke anapokupalamia we mwanaume pasipo kuandaana, huwa inapelekea hapo kutakuwepo msuguano, hali ambayo inapelekea nyote kwa pamoja ni rahisi kuweza kupata michubuko katika sehemu za siri. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo ambalo linapelekea mwanaume ama mwanamke kupata michubuko katika sehemu za siri wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia jambo la pili, kufanya staili zisizoendana kati ya mtu na mtu. Kulingana na staili, kuna staili ambazo haziendani kati ya mtu na mtu. Mfano mwanaume mwenye ume mkubwa anapofanya mapenzi na mwanamke mwenye maumbile madogo, alafu akafanya staili ambazo haziendani kati ya mke wake, hali hiyo hupelekea nyote kwa pamoja kuweza kupata michubuko katika sehemu za siri. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo pia ambalo linapelekea mwanaume ama mwanamke kupata michubuko wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi. Na pia jambo lingine ni kufanya staili zinazohitaji uteute mwingi, mwanamke asiyekuwa na ute ama kushindwa kutumia kilainishi. Kuna staili ambazo zinahitaji uteute mwingi. Kwa hiyo endapo kama utazifanya alafu mwanamke akawa ana uteute, ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ni rahisi kuweza kupata michubuko katika sehemu za siri, kwa sababu unakuwa unatumia nguvu kutokana na hizo staili, na pia kuna kuwepo na msuguano, hali ambayo inapelekea mwanamke kuweza kupata maumivu wakati anapokuwa unafanya naye mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo kubwa ambalo linapelekea mwanaume ama mwanamke kuweza kupata michubuko wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo wanapelekea mwanamke au mwanaume kuweza kupata michubuko wanapokuwa wanafanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kunyonya muhogo pasipo kutumia ufundi, meno kugusa muhogo. Endapo kama wewe mwanamke wakati unapokuwa unanyonya muhogo wa mwanaume na ukashindwa kuwa fundi wa kunyonya vizuri muhogo, fahamu kabisa ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea mwanaume kuweza kupata michubuko katika maumbile yake au katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo wanapelekea mwanaume kuweza kupata michubuko wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kunyonya kitumbua pasipo kutumia ufundi, meno kugusa kitumbua. Endapo kama mwanaume usipokuwa fundi wa kunyonya vizuri kitumbua cha mwanamke na meno yako yakagusa kisimi kwa kutumia meno, hali hiyo itamfanya mwanamke kupata michubuko wakati unapokuwa unahitaji kufanya naye mapenzi huyo mwanamke, hali ambayo itapelekea mwanamke kuweza kupata michubuko katika sehemu za siri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kupelekea mwanamke akapata michubuko kwa sababu ya kushindwa kunyonywa kitumbua kwa ufundi, hali ambayo itapelekea mwanamke kuweza kupata michubuko katika sehemu zake za siri. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36, utapata mafunzo pamoja na staili za mapenzi. Karibu.